Unaweza pata kiti chako.
We have been dancing,
Tumekuwa tukicheza
and when you are dancing, you cannot dance when you are just sitting.
na tunapocheza huwezi cheza ikiwa umekaa.
Now it has come a time for the word also.
Na sasa pia imefika wakati wa neno sasa.
So I want you to sit down and be very attentive.
Nataka ukae chini na uwe makinifu.
I want to go straight to the word.
Nataka kwenda moja kwa moja katika neno.
We are reading from the book of Isaiah chapter 1.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza,
Then we are reading from verse 17.
na tunasoma kuanzia mstari wake mdogo wa 17.
Now the Bible says, and learn to do right, see that justice is done, help those who are oppressed, give orphans their rights, and defend the widows.
Na Biblia inasema,
The Lord says, now let us settle the matter. You are stained red with sin, but I will wash you as clean as snow. Although your stains are deep red, you will be as white as a wool. If you will only obey me, you will eat the good things the land produces. But if you deny me, you are doomed to die. I, the Lord, have spoken.
katika lugha ya Kiswahili ya kwamba jifunzeni kutenda mema, tendeni haki, ondoeni udhalimu, walindeni yatima, teteeni haki za wajane. Mwenyezi Mungu asema hivi, njoni basi tuhojiane. Ingawa mna madoa mekundu ya dhambi, mtatakaswa na muwe na kuwa weupe kama theluji. Madoa yenu yajapokuwa mekundu kama damu, mtakuwa weupe kama sufu. Mkiwa tayari kunitii, mtakula mazao mema ya nchi. Lakini mkikaidi na kuniasi, mtaangamizwa kwa upanga. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now, the topic is
Ujumbe ni kuwa
defeating the shame of sin.
ni kushinda aibu ya dhambi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
For you to defeat something,
Ili ukaweze kushinda kitu, lazima uamue.
you have to decide. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And how can you defeat sin?
Na utawezaje kushinda dhambi?
You have to decide and say, I am ready here to defeat sin.
Lazima uamue na useme, niko tayari hapa kushinda dhambi.
And God is saying, even though your sins are red as blood,
Na Mungu anasema, ijapokuwa dhambi zenu ni mekundu kama damu,
I am here to clean them,
niko hapa kuyasafisha,
and they will be white as snow.
na yatakuwa nyeupe kama theluji.
Now, how are you going to defeat the sin?
Basi utawezaje kushinda dhambi?
Many people today, they are suffering because they are not ready to defeat sin.
Watu wengi leo wanateseka kwa sababu hawako tayari kushinda dhambi.
The shame of sin is defeating them.
Aibu ya dhambi imewashinda,
That's how everywhere they are,
na ndio maana kila mahali walipo
they are not in peace.
hawako katika amani.
But God is assuring us today,
Lakini Bwana anatuhakikishia leo,
He doesn't care the sin you have committed.
haijalishwa na ile aina ya dhambi ambayo tumetenda,
Even if it is the most dangerous sin,
hata kama ni ile dhambi ambayo ni hatari sana,
come to Jesus with that sin.
wewe njoo kwa Yesu na hiyo dhambi.
Even though the government will not be able to forgive you,
Ijapokuwa hata serikali hatakuwa na uwezo wa kukusamehe,
your friends will not forgive you,
marafiki hawatakusamehe,
the society will not forgive you
jamii hawatakusamehe
because of what you have done.
kwa sababu ya kile umetenda.
But to Jesus, come with that sin.
Lakini kwa Yesu, njoo na hiyo dhambi,
He will make everything impossible to be possible.
atafanya mambo yasiyowezekana yawezekane.
Even though the sin is red as blood,
Ijapokuwa dhambi ni mekundu kama damu,
He is going to purify that sin,
anaenda kusafisha hiyo dhambi
and it will be white as a wool
na itakuwa nyeupe kama pamba, bila malipo yoyote.
without any payment. There is no charges for forgiveness of sin.
Hakuna gharama ya msamaha wa dhambi.
The only thing you are supposed to do
Ile kitu ambacho unastahili kufanya
is to believe in the one who is going to forgive you
ni kuamini kwa yule ambaye anaenda kukusamehe
and to obey everything he tells you.
na kutii kila kitu ambacho anakuambia.
Then your sins are forgiven freely.
Basi dhambi zako zimesamehewa bure.
You don't need water to forgive your sin.
Hauhitaji maji kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
You don't need any Candle for you to be forgiven.
Hauhitaji mshumaa yoyote kwa ajili ya kusamehewa.
You don't need any wooden cross for you to be forgiven.
Hauhitaji mchongo wa msalaba ndiposa ukasamehewe.
You don't need anointing oil for you to be forgiven.
Hauhitaji mafuta ya upako ili ukaweze kusamehewa.
You don't need religious leaders to lay hands on you for you to be forgiven.
Hauhitaji viongozi wa dini uwekelewe mikono ndiposa ukasamehewe.
What you require to believe in Jesus and obey what he tells you.
Ile kitu ambayo unahitaji ni kuamini kwa Kristo na kutii kile ambacho anakuambia.
Even though the government will not be able to forgive your sin,
Ijapokuwa serikali hataweza kukusamehe dhambi,
because it is a dangerous that sin.
kwa sababu ile ni dhambi hatari sana.
Even your wife cannot forgive you.
Hata mke wako hawezi kukusamehe, mume wako hawezi kukusamehe dhambi,
Your husband cannot forgive you. Your children cannot forgive you.
watoto wako hawezi kukusamehe dhambi,
Your friends cannot forgive you.
marafiki hawezi kusamehe dhambi,
Even the circle cannot forgive you.
hata kikundi na chama hawezi kusamehe dhambi, maskari hawezi kusamehe dhambi.
The police will not forgive you. Come with that sin to Jesus.
Wewe kuja na hiyo dhambi kwa Kristo Yesu, atakusamehe bure.
He will forgive you freely. Paul was a murderer, going to churches, going to all the open air evangelism,
Paulo akawa muuaji, alikiingia katika mahekalu, akienda katika mkutano ya nje,
killing people who are preaching Jesus.
akiua wale ambao wanahubiri Yesu.
Very dangerous person on earth.
Mtu hatari katika dunia, akiingia hata katika makanisa, akiingia katika mahekalu, akiingia katika misikiti na masinagogi,
Going even to the church, going to the temples, going to the mosque and the synagogues, killing the people worshiping Jesus.
akiua wale ambao wanaabudu Kristo Yesu.
He was very dangerous person even to the government.
Alikuwa mtu hatari hata kwa serikali.
Many people feared Paul.
Watu wengi wakamwogopa Paulo.
Even to walk with Paul, it was risking your life.
Hata kutembea na Paulo ilikuwa ni kuhatarisha maisha.
No one loved Paul.
Hakuna yule aliyempenda Paulo.
His sins, they were red as blood.
Dhambi zake zilikuwa nyekundu kama damu.
The government could not forgive him.
Serikali haingeweza kumsamehe.
The friends surrounding him could not forgive him.
Marafiki waliomzingira hawangeweza kumsamehe.
But Jesus forgave Paul freely.
Lakini Yesu alimsamehe Paulo bure.
There is nothing Paul paid for salvation.
Hakuna gharama ambayo Paulo alilipa kwa ajili ya wokovu.
Today I am seeing people paying for salvation.
Leo hii naona watu wakilipa gharama ya wokovu.
For a servant to lay hand on you,
Ndiposa mtumishi akuwekelea mikono, lazima ulipie.
you are supposed to pay. For a servant to come to your house to pray for you who is sick, you are supposed to pay.
Ndiposa mtumishi aingie kwako akuombea wewe ukiwa mgonjwa, lazima ulipie.
For you to be baptized by water, you are supposed to pay.
Ndiposa ukabatizwe na maji, lazima ulipie.
For you to dedicate your time to the church,
Ili ukaweze kupeleka mtoto kanisani kwako wakfu, lazima ulipie.
you are supposed to pay. But now salvation, we are receiving it freely.
Lakini sasa wokovu tunaipokea bure, haijalishi dhambi yako.
No matter your sin, come without the sin to Christ.
Kuja na hiyo dhambi kwa Kristo,
Christ is going to purify it freely.
yeye anaenda kuisafisha bure.
You have been stealing, going everywhere.
Umekuwa ukiiba, ukienda kila mahali, hata serikali wanakujua,
Even the government knows you. The police are tired because of you.
maskari wamechoshwa na wewe,
Even the barracks are tired because of you.
hata kambi wanajeshi wamechoka na wewe,
All the world leaders are tired because of you.
viongozi wote wa dunia wamechoka na wewe.
You have been stealing everywhere you go.
Umekuwa ukiiba kila mahali ukienda,
Even in the government you have been stealing.
hata kwa serikali umekuwa ukiiba,
Even at your home you have been stealing.
hata kwa nyumba yako unaiba,
Even to your village you have been stealing.
hata kwa kijiji chako unaiba.
You have become a dangerous thief ever.
Umekuwa mwizi hatari sana duniani.
When the people see you, they see you with a gun.
Wakati watu wanakuona, wanakuona na bunduki, wewe ni mtu hatari sana.
You are a dangerous person. Even the police fear you.
Hata askari wanakuogopa, hata wanajeshi wanakuogopa, kijiji nzima wanakuogopa kwa sababu ya uwizi.
Even the army, they fear you. The whole village fear you. Because of stealing, I want to assure you that sin you can be forgiven.
Nataka nikuhakikishie, hiyo dhambi yako inasamehewa.
You have been stealing everywhere.
Umekuwa ukiiba kila mahali.
Even recently on Wednesday,
Hata juzi siku ya Jumatano, wewe ulipora soko duka mwenyewe, mliingia kila mahali mkiandamana.
you vandalized someone's shop. You went everywhere demonstrating. Your aim was not demonstrating.
Lengo lako haikuwa ni kuandamana, lengo ilikuwa ni kuiba kwenye maduka
Your aim was stealing from the shop. And you destroyed the property of many people.
na ukaharibu mali ya watu wengi.
I want to assure you, even if the OCS fears you,
Nataka nikuhakikishie, hata kama wanasiasa anakuogopa,
even if the captain fears you,
hata kama kapteni anakuogopa, hata kama magaidi wanakuogopa, Yesu hajakuogopa.
even if the terrorist fears you, Jesus does not fear you. Come to Jesus as you are.
Njoo kwa Yesu jinsi ilivyo.
But if you continue stealing, he has said himself, he will die stealing.
Lakini ukiendelea na uwizi, na amesema yeye mwenyewe, wewe utakufa katika uwizi.
Jesus does Want a thief to die.
Yesu hataki mwizi afe.
Jesus wants thuggers to repent.
Yesu anataka magaidi watubu.
Jesus wants thieves to repent.
Yesu anataka wezi watubu.
You have become a dangerous person in the society.
Umekuwa mtu hatari katika kijiji chako.
When the people tell you that you are a thief,
Wakati watu wanakuambia kama wewe ni mwizi, unawaambia wewe nitakuangusha chini kwa sababu niko na mamlaka yote.
you tell them, I will gun you down because I have all the power. Even the government knows my power.
Hata serikali wanatambua nguvu zangu,
Even the village people knows my power.
hata watu wa kijiji wanatambua nguvu yangu.
No one can talk about you.
Hakuna yule ambaye anaweza ongea kukuhusu.
Jesus is here telling you, come to Christ.
Na Yesu yuko hapa, anakuambia njoo kwa Kristo, achana uwizi leo,
Stop stealing today. Then you will have a restoration in your life.
alafu utapata ukombozi na urejesho kwa maisha yako.
Many people, they have been in fornication,
Wengi wamefanya ukahaba, wakienda kila mahali wakifanya ukahaba,
going everywhere fornicating. If they see the school students,
wakiona wanafunzi wa shule
they are ready to fornicate with them.
wako tayari kufanya ukahaba nao.
Everywhere they go, there is a fornication.
Kila mahali wakienda ni ukahaba na usherati.
They have even been impregnated.
Hata wamepeana mimba kwa watu,
Some of these people, they have been aborted even 4 times.
wengine wao wameavya hata mara 4, lakini Yesu anakuambia njoo kwake jinsi ulivyo,
But Jesus is telling you, come to him as you are. Don't be ashamed because of that sin.
usiaibike kwa sababu ya dhambi yako.
You have impregnated many ladies.
Umepeana mimba kwa wasichana wengi, baada ya kuwapatia mimba unasema hapana, mimi sio mwenye mimba.
After impregnating them, you say, no, I am not the one. You are well known in the village.
Umejulikana sana katika area yako, kila mahali umejulikana sana, ukipeana mimba wasichana alafu unakataa, hadi wa leo hauna mke, haujaoleka, unaenda kila mahali, hata kwenye vilabu, kila mahali ukinunua makahaba.
Everywhere you are well known. Impregnating the ladies, and then you refuse. Up to now, you don't have a wife. You are not married. You are going everywhere, even in the bar, everywhere, buying prostitutes. Your work is a fornication.
Kazi yako ni ukahaba, hautaki ndoa.
You don't want to marry. You are saying all the ladies of nowadays,
Unasema ya kwamba wasichana wote wa leo ya kwamba ni umbwa,
they are dogs. But you still continue sleeping with dogs.
lakini bado unaendelea kulala na umbwa.
Come to Christ.
Njoo kwa Kristo, ukahaba itakuwa.
Fornication will kill you. You have been there.
Umekuwa pale, uko kwa ndoa, uko na mke, lakini hujatosheka na mke wako.
You are married. You are with a wife. But you are not satisfied with your wife. Every lady you see with the big buttocks, you start following the buttocks.
Kila mwanadada unapomwona ambaye ako na nyuma ambayo imefura, unaanza kufuata matako.
Come to Christ.
Njoo kwa Kristo, ya ambayo matako yatakuangamiza.
The buttocks will kill you. Yes, Jesus.
Bwana asifiwe.
You have the wife in your house, but you are not content with that wife.
Uko na mke kwa nyumba yako, lakini hujatosheka na mke wako.
Everywhere you go, planting seeds, planting seeds.
Kila mahali ukienda, wewe unapanda mbegu ukisonga, ila hali uko na mbegu kwa nyumba yako.
Yet you have the seeds in your house. Everywhere you go, it is a drilling, drilling, drilling.
Kila mahali ukienda ni kuchimba na kutoboa na kuchimba.
I want to assure you, you are going to die.
Nataka nikuhakikishie, unaenda kukufa kama hutatubu.
If you are not going to repent, your wife is going to run away.
Mke wako atakutoroka, utabaki ukiwa peke yako na watoto wako, ukiteseka pale, ukisema mjomba wako ndiye alikuroga,
You will remain the bachelor with your children, suffering there, saying your uncle has witched you. Yet you are the one who witched yourself.
ila hali ni wewe ndio ulijiroga mwenyewe.
All the adulterous people here,
Wale wote ambao ni washerati hapa, njooni kwa Kristo.
come to Christ. Leave people's wives.
Wachane na wake za watu, wachane na watoto wa shule, wachane na wale wa mama wazee.
Leave school children. Leave sugar mummies. You come to Christ as you are.
Njooni kwa Kristo jinsi mlivyo.
Christ is going to save you.
Kristo anaenda kukutengeneza.
Doesn't matter.
Haijalishi umekuwa ukilala
You have been sleeping the age of your grandmother
na ile rika ya guka yako, kwa sababu nataka pesa.
because you want money. Very many youth today, they are after sugar mummies.
Wa vijana wengi leo wao wanatafuta wale wamama wazee,
They are looking for the women that are more age even than their mothers.
wanatafuta wale wamama ambao ni wazee hata kuliko mashosho zao, kwa sababu ya fedha.
Because of money, they go after them.
Wanaenda kule nje, alafu wanawashughulikia, wanaishi katika nyumba zao, kila kitu wanashughulikiwa.
They service them. They live in their houses. Everything is being provided for them. They don't want to marry because of these old ladies.
Hawataki kuoa kwa sababu ya hao wamama wazee.
I want to assure you, time has come.
Nataka nikuhakikishie, wakati umefika.
You have been living with an older woman,
Umekuwa ukiishi na mama mzee, unaishi na mwanaume mzee kwa sababu ya pesa.
living with an older man because of money. Come out from that place.
Toka katika mahali pale.
Don't worry what the people will say.
Usijalishwe na kile mambo watu wanasema.
God is going to forgive you.
Bwana anaenda kusamehe, ijapokuwa Au umechimba kijiji yote, watu wanakujua kama yule mchimbaji bora.
Even though you have drilled the The village. People, they know you as a good driller. But I want to tell you, come to Christ as you are.
Lakini nataka nikuambie, kuja kwa Kristo jinsi ulivyo, wachana na usherati, wachana na ukahaba, na uje kwa Kristo jinsi ulivyo, na atakusamehe bure.
Stop fornication. Stop adultery. And come to Christ as you are, and he will forgive you freely. There is nothing you will pay.
Hakuna kile utalipa.
You come to Christ.
Wewe njoo kwa Kristo.
You have been drinking.
Umekuwa ukilewa, vilabu vyote wanakujua, makahaba wote wanakutambua, kila mahali ukienda unajulikana kwenye vilabu.
All the bars, they know you. All the prostitutes, they know you. Everywhere you go, you are well known in the bars. You cannot buy food for your wife,
Hauwezi nunulia mke wako chakula,
but you are ready to buy for the prostitute.
lakini uko tayari kununulia kahaba.
You refuse to sleep in your good house.
Unakosa kulala katika nyumba yako,
Then you go and hire a lodging somewhere
alafu unaenda kukomboa lodging mahali
so that you can hire people there,
ili ukaweze kukodesha watu pale,
so that you can have sex with them.
ili ukaweze kufanya nao ngono,
Even though because of drunkenness,
ijapokuwa ni kwa sababu ya ulevi.
once you get drunk, you reject your wife,
Wakati umelewa unaanza kukemea na kukataa mke wako, unakataa watoto wako, unakataa wazazi.
you reject your children, you reject your parents. Even up to now, you don't go at your home.
Hadi wa leo huendi nyumbani kwenu.
Every Saturday like today, you sleep in the bar.
Kila Jumamosi kama leo unalala kwenye kilabu, alafu unasema mimi ni mtu hatari kwenye kijiji, ninajua vileo vyote hapa, unajua kila kitu kwenye klabu, mahali watu wanacheza uchi, unajua hizo sehemu,
And then you say, I am the dangerous person in the village. I know all the alcohol now. You know everything in the bar. Where people dance naked. You know those places where people they can get a cheap sex.
mahali watu wanaweza pata ngono ya bei rahisi, unajua hizo sehemu.
You know those places. I want to tell you today, come out from that nonsense.
Nataka nikwambie leo, ondoka katika upumbavu.
Once you get drunk, you start sleeping in the streams.
Unapolewa unaanza kulala kwenye mitaro, unaacha matrasi yako, unaanza kulala kwenye mitaro.
You leave your mattress, you start sleeping in the street. Even you sleep there, thieves, they come and steal from you.
Hata unalala pale, wezi wanakuja wanakuibia.
You sleep on stones like this one.
Unalala kwa mawe kama haya, ila hali kwa nyumba yako uko na matrasi nzuri, unalala pale kwa barabara,
Yet in your house, you have a good mattress. You lie down on the road, even the dogs can come and lick your mouth.
hata mbwa wanakuja wanalamba midomo yako kwa sababu ya pombe.
Because of alcohol. When we tell you it is bad, you say, Jesus the one who made alcohol.
Tunapokuambia ni dhambi, unasema ya kwamba Yesu ndiye aliyetengeneza kileo.
Jesus did not make any alcohol.
Yesu hakutengeneza Ken.
It is only Pope who made alcohol.
Ni Papa wa Roma ndiye alitengeneza pombe.
Jesus never makes alcohol.
Yesu hakutengeneza pombe.
Only Pope makes alcohol.
Papa wa Roma ndiye alitengeneza pombe.
And other thieves make alcohol.
Na wale wezi wengine pia wakatengeneza pombe.
Other sorcerers make alcohol.
Na wachawi wengine pia wakatengeneza pombe.
What Jesus does is to forgive your sins of drunkenness.
Kile Bwana alifanya ni kusamehe dhambi ya ulevi.
You know all the beers.
Unajua aina zote za bia, unajua aina zote za wadada.
You know all the good ladies. When you arrive somewhere, they call you major.
Unapoingia mahali wanakuita meja, wanakuita saa, wanasema wewe ndio komanda, wanasema wewe ndio chifu, alafu wananyonya pesa zako, lakini uweze lisha watoto wako.
They call you sir. They call you commander. They say you are chief. And they milk your money, but you cannot feed your children. Your children, they don't have clothes.
Watoto wako hawana mavazi, lakini ndugu yako kwenye klabu wanaweza kunywa bia 4 kwa bili yako.
But your brothers in the bar, they can drink 4 beers on your bill. Come out from that nonsense.
Ondoka katika hiyo pumbavu, njoo kwa Kristo.
Come to Christ. Come to Christ as you are.
Kuja kwa Kristo jinsi ulivyo.
We were drunkards.
Tulikuwa walevi, tulikuwa tunalewa mpendwa, tulikuwa washerati, tulikuwa makahaba, tulikuwa wezi, hatukupata chochote.
We were drinking, my friend. We were fornicators. We were adulterers. We were thieves. We did not gain anything. But once we come to Christ, now we can say that we have something.
Lakini alipotoka kwa Kristo, sasa tunaweza sema tuko na kitu sasa.
But if you continue drinking, forgetting your wife, forgetting your children, abandoning your parents because of alcohol, and you say, I am drinking to remove stress.
Lakini ukiendelea na kulewa, ukisahau na mke wako, ukisahau na watoto wako, ukitenga wazazi kwa sababu ya ulevi, na unasema mimi ninalewa kuondoa stress, swali linakuja,
Now the question comes, if you have a problem with the rent,
ikiwa uko na tatizo na rent ama kodi, alafu kunywe Tusker, unakunywa Glass, unakunywa White Cap.
then you take Tusker, you take a Cleanse Village, you take a white cup. After taking that white cup, is it going to pay your rent?
Baada ya kunywa hiyo White Cap, je, White Cap italipa gharama ya nyumba?
If in your house they don't have food, then you take chang'aa or you take busa.
Ikiwa kwa nyumba yako hawana chakula, alafu unakunywa chang'aa ama unakunywa busaa, baada ya kunywa hiyo busaa,
After taking that busa, will the busa provide the food in your house?
je, busaa italeta chakula kwa nyumba yako?
We need to come out of drunkenness.
Lazima tutoke katika upumbavu na ulevi.
We need to be serious with the gospel.
Lazima tuwe waangalifu na Injili.
Come with that sin to Christ.
Njoo na ile dhambi kwa Kristo.
You will not be given a cross.
Wewe hautapewa msalaba, hautapewa maji, hautapewa mshumaa yote, hautapewa kitambaa, hautapewa mafuta ya upako.
You will not be given water. You will not be given any candle. You will not be given any towel. You will not be given anointing oil. Come as you are with the drunkenness to Christ.
Kuja jinsi ulivyo na ile ulevi wako kwa Kristo, atasafisha ulevi, akufanya uwe mitume.
He will clean drunkenness and make you to be our apostle. Very interesting.
Ni mambo ya kuvutia.
I know you are in the government.
Ninajua uko kwa serikali, wewe ni kiongozi bora, lakini ufisadi inakuoa,
You are a very good leader. But corruption is killing you. Tribalism is killing you.
ubinafsi inakuoa.
During the time of election, you start calling people, paying them to go and kill other people.
Wakati wa uchaguzi unaanza kutafuta watu, ukiwalipa nenda mkaangamize wengine.
You might be the president.
Huenda pengine wewe ni rais, unaweza kuwa mfalme, unaweza kuwa mrejeshi, unaweza kuwa OCS, ukilipa watu waue wenzao.
You might be a king. You might be a commander in the army. You might be an OCS, paying people to kill other people. I want to tell you, your days are numbered.
Nataka nikuambie, siku zako zimehesabika.
You can escape the government,
Unaweza toroka serikali, lakini huwezi toroka Yesu.
but you cannot escape Jesus. Many people, they have been killed.
Watu wengi wameangamizwa hata siku ya Jumatano.
Even on Wednesday, some other people, they pay the people
Wengine wao walilipa watu
to go and destroy the property of other people.
wakaende kwa ajili ya kuangamiza biashara za watu.
Others to kill other people.
Wengine wao wakatumwa kwa ajili ya kuangamiza maisha, kwa sababu wako katika serikali, wakikaa katika viti vya juu, wakisema ya kwamba wako hapo, niko na mamlaka yote, hakuna kile utaniambia.
Because you are in the government, sitting on a high seat, saying, I'm here, I have all the powers. There is nothing you will tell me. Now you are using your money, making people to go and kill others.
Sasa unatumia fedha zako kufanya watu waangamize wenzao.
During the time of election, many people are being killed because of tribalism.
Siku za uchaguzi watu wengi wanaangamizwa kwa sababu ya ukabila.
Everywhere you go, tribalism.
Kila mahali ukienda ni ukabila, kila mahali ukienda ni uwaji, kila mahali ukienda ni maangamizi.
Everywhere you go, it just matter. Everywhere you go, it is a destruction. Come to Christ.
Kuja kwa Kristo, wale ambao wanalipwa kuua watu, unafurahia kuua wenzako
People who are being paid to kill others, you enjoy killing people because the president is your father.
kwa sababu rais ni baba yako, gavana ni mjomba wako,
The governor is your uncle. The people who are very important in the government,
wale watu muhimu katika serikali unawajua wote.
you know them. So no one can intimidate you.
Kwa hivyo hakuna yule ambaye anaweza kutishia.
Even the OCS of the area, you know him.
Hata OCS wa eneo lako unamjua,
Even your father is in the army.
hata baba yako ako katika wanajeshi.
So no one can address you.
Kwa hivyo hakuna yule mtu ambaye anaweza kuongelesha.
I am here to address you.
Niko hapa kukuongelesha.
I don't care even if your father is a king.
Sijalishwi hata kama baba yako ni mfalme, hata kama ni rais, hata kama yeye ndiye amri jeshi, nitakuambia kwenda kila mahali ukiangamiza watu, kwa sababu umelipwa.
Even if it's the president. Even if it's the chief commander. I will tell you, going everywhere killing people because you have been paid. Going everywhere, destroying the property of other people
Ukienda kila mahali ukiangamiza biashara za watu, kwa sababu uko na bunduki, uko na mamlaka, unaweza fanya kila kitu.
because you have the gun, you have the power, you can do everything. Come to Christ today.
Njoo kwa Kristo leo, uweze kuwa zaidi ya Paulo ambaye alikuwa anaingia makanisani akioa watu ambao wanaabudu Kristo.
You cannot be more than Paul, who was going to the church, killing people worshiping Jesus. You come to Christ.
Wewe njoo kwa Kristo.
You a murderer, come to Christ.
Wewe muuaji, njoo kwa Kristo.
You have killed many people.
Umeua watu wengi, umeenda kwa waganga,
You have gone to the sorcerer. Sorcerers have given you a herbalism.
waganga wamekupatia madawa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even the business you operate,
Hata ile biashara ambayo unaendeleza hiyo ya sio ya Yesu,
it is not Jesus. It is the herbalist from the sorcerers.
ni mganga ambaye alikupatia dawa.
You have been given certain water to put under your house to attract the business people to come.
Umepewa maji fulani uweke juu ya nyumba yako ukaweze kuvutia wanunuzi.
You are gone everywhere looking for demons so that it can help you.
Umeenda kila mahali ukitazama mapepo wakaweza kusaidia.
You have gone everywhere looking for any shortcut so that you can survive on this world.
Umeenda kila mahali ukitafuta njia ya mkato ili ukaweze kuvumilia na kupata kufaulu katika hii dunia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even some people, they have taken their husbands to go and lock them at the witchcraft house
Hata watu wengine wamechukua wanaume wao na wamewafunga katika vyumba vya waganga, ili sasa mwanaume
so that now the husband cannot continue in adultery.
sasa asiendelee na usherati.
So you took your husband's clothes there.
Sasa ulipeleka nguo ya mume pale.
Other people, they have taken even the clothes of their wives
Wengine wamepeleka mavazi ya wake zao kwa waganga.
to the sorcerers. So the sorcerer is the one maintaining his marriage.
Kwa hivyo waganga ndiye anaendeleza ndoa yake, hata biashara ya kiuganga, kila kitu unachokifanya lazima patane na mganga.
Even the business sorcerer. Everything you are doing, you have to meet the sorcerer. There's nothing you can do
Hakuna chochote ambacho unaweza fanya
Consulting the sorcerer.
bila kusuluhisha ama kutafuta mganga.
Your life is under the control of darkness.
Maisha yako ni chini ya mwangalizi wa mganga.
Everything you have in the house, you have received because of a sorcerer.
Kila kitu ambacho kunacho kwako umeipokea kwa sababu ya uganga.
My friend, I want to tell you, even that business that the sorcerer is facilitating,
Mpendwa, nakwambia hata hiyo biashara ambaye waganga wanaishughulikia, wakati inafika na itaanguka.
a time is coming, is going to collapse. Anything that Jesus has not founded,
Chochote ambacho Bwana hajaanzilisha haiwezi dumu.
it cannot last. I want to assure you, the sorcerers have assured you that you are going to succeed.
Nataka niwahakikishie, waganga wamekuahidi ya kwamba utafanikiwa, wamekupatia kitu ukaweze kufunga katika kiuno chako.
They have given you something to tie on your waist. When you walk everywhere, you have that thing.
Unapotembea kila mahali uko na hiyo kitu.
That thing is your power.
Hiyo kitu ndio nguvu zako.
If you are going to look for a job, you go with that thing so that you can get a job.
Unapoenda kutafuta kazi, unaenda na hiyo kitu ili ukapokee kazi.
Come to Christ, you will receive a job freely.
Njoo kwa Kristo, utapokea kazi bora.
The things you have been doing, we cannot mention all of them.
Ile dhambi ambayo umekuwa ukifanya, hatuwezi vitaja vyote, lakini nataka nikwambie dhambi zote ambazo tumekuwa tukifanya, nimejua watu wamesema ya kwamba kile ambacho umefanya au wewe sio mtu wa kusamehewa, lakini Kristo yuko hapa akaweza kusafisha dhambi zako.
But I want to tell you, all the things you have been doing, I know people they have said that what you have done, you are not supposed to be forgiven. But Christ is here to clean your sins. Don't worry how much they are.
Usibabaishwe na jinsi zilivyo.
Come with those sins to Christ.
Njoo na hizo dhambi kwa Kristo.
Even if you are a king, even if you are the OCS, even if you are the governor, you come with those sins to Christ.
Hata kama wewe ni mfalme, hata kama wewe ni OCS, hata kama wewe ni governor, wewe njoo na hizo dhambi kwa Kristo, anaenda kukusamehe.
He is going to forgive you. Even if you are a pastor, even if you are a bishop, come with those sins, you will be forgiven without paying anything.
Hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni askofu, njoo na hizo dhambi, utasamehewa bila kulipia gharama yote.
Many people that are going everywhere, paying to be forgiven.
Watu wengi wanaenda kila mahali wakilipia msamaha, ila hali msamaha ni bure.
Yet forgiveness is free. So all the sins you have been doing,
Kwa hivyo dhambi zote ambazo umekuwa ukifanya, dhambi mingi umekuwa ukifanya, ile ya ukabila, Bwana asifiwe.
many sins you have been doing, tribalism, a Jesus, even jealousy is one of the sins.
Hata chuki ni moja yao, chuki pia ni moja yao.
Enmity is one of the sins. Many, many things you have been doing that are evil, you can be forgiven.
Vitu vingi umekuwa ukifanya ambaye ni maovu, unaweza samehewa, lakini ukiamini
But if you believe, believe in Jesus, not believing in a moon,
kwa Kristo, usiamini kwa mwezi,
don't believe in a wooden cross,
usiamini kwa mchongo wa msalaba, usiamini kwa jua,
don't believe in a sun, don't believe in a servant's name.
usiamini kwa jina la mtumishi, amini kwa jina la Kristo.
Believe in Jesus. Your sins will be forgiven.
Dhambi zako zitasamehewa.
The people who are here, many ladies who are here, you have been aborting many times.
Wale ambao wako hapa, wanadada wengi ambao wako hapa, mmekuwa mkiavya mara mingi, hata kijiji na wajua wanasema hata wewe hautapata ndoa, na ukipata ndoa hautapata watoto.
Even the village knows you. They say, even you will not be married. And if you get married, you will not give birth. Come to Christ.
Njoo kwa Kristo, atakusamehe, atakupatia mume, atakupatia watoto.
He will forgive you. He will give you a husband. He will give you children. As long as you believe that Jesus will heal me, he will do it.
Bora umeamini ya kwamba Yesu atakuponya, ataifanya.
The factor is to believe in Jesus, not in the government, not in the president, not in the apostles, not in the evangelists, but in Christ Jesus.
Ile swala ni moja, ni kuamini kwa Kristo, sio kwa serikali, sio kwa rais, sio kwa mitume, sio kwa mwinjilisti, bali ni kwa Kristo Yesu.
And then you'll be forgiven freely.
Basi utasamehewa bure,
No matter your sin, you will be forgiven.
hata haijalishi na dhambi yako, wewe utasamehewa.
And may God bless you for that.
Na Mungu awabariki kwa ujumbe. Pigia Yesu makofi mazuri.